Asante sana Mheshimiwa Riggy G. Tafadhali tuketi chini. Asante sana. Asante sana. Viongozi wetu wa kanisa, maaskofu, wachungaji, pastors mlio hapa, ndugu viongozi wote wenzangu wa hapa Kirinyaga na Kenya mzima, wananchi wa Kirinyaga na Wakristo, hamjambo. Andu aitũ mũriega. Bwana Yesu asifiwe. Munisalimie hata na huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kweli naona mmekuja. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi ya kufika hapa Kirinyaga siku ya leo katika mkutano huu wa muhimu sana, mkutano wa shukrani. Na niwashukuru viongozi wote wa hapa, hasa waliotuongoza katika ibada na wananchi wengi mliofika. Leo tuwe hapa tumshukuru Mungu kwa mambo mengi ametufanyia kama Wakenya na kama watu wa Kirinyaga. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa. Tumekuja hapa kwa ibada ya shukurani. Na vile Askofu Wanderi ametuambia, tuko na mambo chungu mzima ya kumshukuru Mungu. Tulikuja hapa kwenu tukiwa ni watu ambao walikuwa na matatizo mengi, tukaomba kura yenu, mkawa na imani, mkatushikilia, mkatupatia kura zenu. Leo tumefika hapa kumshukuru Mungu na kushukuru nyinyi watu wa Kirinyaga kwa kura zenu. Asanteni sana. Narudia tena kusema kwa niaba ya wote MCAs waliopigiwa kura hapa, wabunge, seneta wetu, gavana wetu, Riggy G hapa na mimi, sote tunawaambia asante sana. Na kwa sababu mmetimiza sehemu yenu na mmetupatia nafasi ya uongozi, ile sehemu imebaki sasa ni sehemu yetu kuwatumikia, kuwafanyia kazi, kutekeleza mipango yote tulikubaliana na nyinyi ili tuweze kuinua maisha ya kila mmoja wetu na kuinua taifa letu la Kenya, ikiwemo kaunti yetu ya Kirinyaga. Na mimi kwa niaba ya hawa viongozi wote waliochaguliwa, mimi nataka niwapatie hakikisho ya kwamba tutaungana, tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja ili tuweze kuinua kila mmoja wenu na pia tuweze kuwa na taifa ambayo sote tutakuwa tunajivunia kwamba sisi ni Wakenya. Mimi, I want to give you my assurance that we will do that which is possible and that which is within our power to ensure that we keep our promise and we transform our nation and we positively influence the life of each and every one of you and each and every Kenyan. Tutashirikiana pamoja hivyo, na ndio tumekuja hapa kumshukuru Mungu. Na asanteni sana kwa kuja kwa wingi ili tuhakikishe ya kwamba hii shukurani yetu sote tunaungana ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Asanteni sana kwa kutuombea, kwa kuombea taifa letu. Na vile tunavyojua, hii uchaguzi ilikuwa ni uchaguzi wa muhimu sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wamepanga mambo yasivyo. Kuna mambo mengi yalikuwa yamepangwa, vile mmesikia, watu wengi kule katikati, kulikuwa na vitisho, Kulikuwa na njama, lakini Mungu alisambaratisha njama zote na tukawa na uchaguzi wa amani, na tukawa na uchaguzi huru na haki, na tukaondoa siasa ya ukabila katika siasa ya taifa letu la Kenya. Na ndio sababu tuko na reason. We are here to thank God in a thanksgiving service because despite all the plans and schemes, God not only gave us a peaceful election, but in this election we demonstrated as the people of Kenya that we can vote on issues, not tribes. We can vote on an agenda, not mere rhetoric. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu siasa ya Kenya kwa uchaguzi huu imeinuka, na leo watu wa mataifa mengi katika bara letu la Afrika na hata duniani kote wanasherehekea uchaguzi wa Kenya because we did it by the grace of God to be peaceful and to eliminate the cancer of tribalism that has plagued our country for long. So mimi nawashukuru sana, na tumefika hapa kwa sababu ya hiyo jambo moja ya shukrani. Tuko na kazi nyingi tumeelezwa na hawa viongozi, na hiyo kazi yote ya barabara, vile mnavyojua barabara zilikwama karibu mwaka moja na nusu iliyopita. Mimi nataka niwahakikishie ile kitu mimi nilisema na huyu deputy wangu na serikali yetu, tulisema hatuwezi kuendesha Kenya katika ile barabara ya madeni tena, na tutahakikisha ya kwamba tunaweka uchumi yetu mahali ambapo hatutakuwa na madeni. Tutahakikisha kwamba maendeleo yetu iko katika msingi wa ile ushuru tunakusanya kama Wakenya. Tuko na pesa ya kutosha. Tukikusanya ushuru, kila mtu alipe kodi mahali inafaa alipe, tutakuwa na pesa ya kutosha kuendesha taifa letu la Kenya na kuondoa madeni ambayo yanakumba taifa letu. Pale kulikuwa na uzembe ya watu ambao hawataki kukusanya ushuru. Tukawa na watu ambao walitumia mamlaka kuondoa ushuru kwa watu wengine, kwa sababu huyu ni rafiki wa ule asilipe ushuru, kwa sababu huyu ni mtoto wa ule asilipe ushuru, kwa sababu huyu ni ndugu ya ule asilipe ushuru. Hiyo maneno tumesema Kenya haitakuwa animal farm. Kila mtu atalipa ushuru, mdogo na mkubwa. Na ndio tumesema pale kwa kulipa ushuru, mimi ndio nitakuwa number 1, Rigathi number 2, wengine wafuate mpaka kila Mkenya, kwa sababu haiwezekani kwamba Mkenya wa kawaida analipa ushuru, wale wadosi wanatafuta njia ya kukwepa kulipa ushuru kwa sababu wako na uwezo wa kisiasa ama wa kiserikali. Haitafanyika tena. Every citizen is going to pay their part of tax so that we can run our country on the basis of our own resources and we can eliminate the cancer of debt that is threatening to destabilize our economy. Tunaelewana jameni? Na ndio mimi nawashukuru sana, na nataka nimshukuru yule aliombea uchumi wetu. You spoke so well and you spoke for us. So tutashirikiana namna hiyo. Na vile vile tumesema mambo yetu ni matatu. Kwanza ni lazima tusimamishe uchumi wetu. Our first assignment is to consolidate our economy, to make sure that our economy is on sound footing. Na jambo la pili ni kuunganisha Wakenya wote. Mimi nawashukuru. Mimi nimeenda na nimesema kwa taifa letu la Kenya ndio tuweze kuondoa kasumba ya kisirani ya ukabila na chuki. Tumesema serikali hii ambayo tumetengeneza kwa mapenzi ya Mungu, Tutashughulikia mahitaji ya kila Mkenya. Yule alitupigia kura, hakutupigia kura, bora ni Mkenya analipa ushuru, serikali hii tutafanya kazi bila mapendeleo, ndio tuweze kuondoa siasa chafu ambayo imeharibu taifa letu kwa muda mrefu. Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu, sote tutembee pamoja, ndio tusiwapatie nafasi wale walioteka nyara nchi yetu kwa miaka nyingi kwa kuuza migawanyiko, kuuza ukabila, kuuza uoga, ndio waweze kuendesha mambo yao, Wakenya wakwame katika mambo ya underdevelopment. That paradigm we are changing. And I want to ask every citizen of the Republic of Kenya, I have said as president that we are going to unite this country, we are going to consolidate our economy, and every citizen is going to be treated equally, irrespective of how they voted, because they are taxpayers, and we have one country called Kenya, and we are a democratic nation. Those in the opposition are in the opposition because our democracy and our constitution provides for an opposition. But we are going to make sure that we serve all Kenyans equally. Mimi vile vile nataka mjue ya kwamba kuna watu hawajafurahi ya kwamba tulifanya uchaguzi ukawa ni wa amani na ukawa hauna ukabila. Ndio wamerudi kwa ile njama yao walikuwa wanaendesha kule. Walikuwa wanapanga njama ya kuvuruga, kukoroga uchaguzi, kupanga sijui namna gani, deep state, sijui system. Wakati Mungu alisambaratisha hiyo mpango, walichanganyikiwa kwa sababu hawakupata nafasi ya kupanga fujo, kwa sababu walikuwa wanafikiri deep state na system ingewapatia mambo yenye walikuwa wanatafuta. Sasa ndio wanajaribu kupanga hiyo maneno. Sisi tunawaambia ndugu zetu, those who are not happy, those who are against the peace, the unity that we see in our nation, that today they want to bring us old stories. I want to promise Kenya that we will not allow our country to be a hostage to threats and blackmail by a few people who are looking for their personal interest. We are going to serve all Kenyans equally, irrespective of how they voted, because we want to move our country to the next level. Tunaelewana jameni? So musikuwe na wasiwasi kabisa. Hii Kenya tutaiunganisha iwe kitu kimoja, tutaweka uchumi mahali pazuri, na mimi siwezi kuruhusu ati watu wachache waende kona pale ati watupangie njama ya kututisha, ati wanatupangia sijui maandamano, ati sisi tuache kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya, ati sisi tukuje hapo ati tushughulikie mahitaji yao. Wamezoea hiyo tabia, lakini we are telling them the end has come. There is no more. Ile mulipata kwa vitisho sasa iwatoshe. Wacha sasa tufanyie kazi wananchi wa taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuwa tunashughulikia watu 5, 6, 10 kila mwaka, nenda miaka rudi, ati kwa sababu wanataka kutupangia maandamano, sijui wanataka kupanga sijui nini hapo. Pangeni maandamano vile mnataka, lakini Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Kenya will move forward. And I want to assure the citizens of our great country that this country will never again be a hostage to blackmail of a few people chasing personal, selfish interests at the expense of millions of people in the Republic of Kenya. We will unite all our citizens, irrespective of how they voted, so that we can put to shame those who have the habit of using blackmail and threats to secure their personal family interests at the expense of the interests of the millions of Kenyans in our republic. Tumesema ya kwamba hii miradi yote, mambo ya housing tutafanya Kenya mzima, Mambo ya program ya manufacturing, agro processing tutafanya Kenya mzima, kwa sababu tunataka vijana wa Kenya wote tuwapange na ajira, walipe ushuru, wasimamie familia zao, wawe na manyumba ya sawasawa, na tupeleke Kenya mbele. Hatuwezi kuwa mahali moja ya maandamano mwaka nenda mwaka rudi kwa sababu ya mambo ya ubinafsi ya watu wawili watatu. Haiwezekani. We told them they can never hold this country hostage again, and we will not allow them. Tunakubaliana jameni? Kwani mtu anaweza kuteka nyara hii Kenya miaka hii yote? Unafanya maandamano hapa unapatiwa, unafanya maandamano pale unapatiwa, unafanya maandamano hapa unapatiwa. Wewe unapeleka kwa familia yako na watoto wako, alafu unataka ati kunipangia maandamano? Endelea. Lakini siwezi ati kwenda kupanga mambo ya mtu mmoja na familia yake ati amepanga maandamano. Mimi nia yangu na viongozi wale wote ni kupanga mambo ya vijana wa Kenya, mambo ya Wakenya wote, tuhakikisha kwamba kilimo inalipa pesa. Saa hizi tunapanga vile tutazalisha chakula ya kutosha. Wamepanga maneno pale ati kutusukuma, ati tuende tuagize chakula kutoka nje. Hiyo maneno lazima kuwe na balance, kwa sababu wale watatusaidia kuwa na chakula Kenya sio wakulima wa dunia ile, ni wakulima wetu hapa Kenya. Na ndio sababu mpango yetu ni kusaidia wakulima wetu wa Kenya, na ndio mnasikia tuko na mbolea gunia milioni 6 tayari. Tutafikisha mbolea kila sehemu ya Kenya ili tuzalishe chakula hapa nyumbani, tuweze kuondoa njaa. Kama tutaagiza chakula ni hapo mbele, lakini itakuwa ni kwa mpango, sio kwa kusukumwa, ni kwa mpango, kwa sababu lazima tuhakikishe kwamba wakulima wa mchele hapa biashara yao isiharibike, wakulima wa sehemu zingine biashara yao isiharibike, because they are the surest solution for our food security intervention. Wao ndio watatufanyia hivyo. Vile vile wanaona hii watu ya makatel, tulisema ya kwamba wale wako katika wakora na matapeli wako huko kwa kahawa, wako kwa chai, wako kwa maziwa. Sasa ati wao ndio wana finance hii mambo ya maandamano, ati kwa sababu tumesema tutafukuza makateli. Wapange maandamano kwa wanataka, lakini kwa kahawa na chai na kwa maziwa watatoka. Yes. Si ndio? We are promising them they can finance whatever they want to finance. But our farmers can no longer be the slaves of brokers and cartels who have taken hostage our markets. And Mr. Deputy President, you have my very clear instructions on what you need to do. Unajua hii kazi ingefanywa na mawaziri, lakini unajua hii makatel na hii watu mabroka ni watu wako na ujeuri mingi na ni watu wako na ukora mingi, wanaweza kuzungusha mawaziri. Ndio nikamwambia wewe Deputy President, rungu yako ndio ile kubwa, tandika hii watu na wahame wahame wakihama na waende wakiendanga, kwa sababu wametuzungusha miaka nyingi, but their day has come. Tunaelewana jameni? So wanaweza kupanga ile wanapanga, lakini watawachana na biashara ya wakulima, watawachana na maziwa ya wakulima, watawachana na kahawa ya wakulima na chai, ili kila mkulima awe na pesa mfukoni. Na tutaanza mwaka huu. Hata ile ushuru tayari tuko na mpango, hata ile ushuru inawekwa mambo ya chai, tumesema katika budget inayofuata tutaondoa hiyo ushuru, ndio tuanze safari ya value addition ya chai yetu. Haiwezekani miaka 60 baada ya sisi kuwa nchi huru, only 5% Ya chai yetu inafanywa value addition. We have to take it all the way, ndio mkulima aweze kupata pesa, vijana wetu wapate ajira katika ile mambo ya agro processing, na tuhakikisha kwamba tunazalisha nafasi ya ajira na pia tunaongeza mapato kwa wakulima, ndio tupeleke taifa letu mbele. Mimi nakubaliana na gavana wenu, tutajenga hapa Industrial City hapa Sagana, na tayari tumepata pesa ya hiyo kazi. Iko process kidogo, watu wa kutoka Korea wamesema watatusaidia. Mbali na hii Industrial City hapa, tuko na Industrial City ingine pale Naivasha, tuko na Industrial City ingine hapa Nairobi, tutapanua Industrial City Mombasa ile pale Dongo Kundu, tuhakikishe ya kwamba tuko na soko ya mazao yetu na mkulima anapata dhamana in the value addition and agro processing value chain to ensure that we benefit from ile mazao tuko nayo hapa nyumbani. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja na nyinyi mambo ya cotton, vile mama wetu alisema kule Mwea, tuko na hiyo mpango. Mambo ya irrigation, mumesikia imesemekana hapa kwenu almost 73% ya kule Mwea haina maji ya kutosha, na ndio tumesema tunaweka mpango ya dams. Na mkisikia nyinyi ambao ni representatives wabunge, mimi nataka niwaulize wabunge, bora mmesikia tunasema iko dam, wewe usingojee next morning uko kwa ofisi ya waziri, kwa sababu sasa sio ndio kazi ya representation. Sasa hii mambo yote, mambo ya serikali yetu ambayo tumeunda pamoja na nyinyi, nyinyi msingojee Riggy G afike ama msingojee president afike. Mkisikia mpango ni hii, ingia kwa wizara hii na ile. And I am very happy that watu wa Kirinyaga, nyinyi si watu wa ngojea. Nimesikia report watu wa Kirinyaga walikuwa kwa hii ofisi, walikuwa kwa hii ofisi. Endeleeni namna hiyo, hiyo ofisi yote, wale watu kwako kwa hiyo maofisi msiwapatie amani mpaka mupate haki yenu, si ndio? Na ndio sababu tumewaweka pale ili waweze kuwahudumia. Tutakuwa tunapanga, wao wana implement pamoja na nyinyi mkifuatilia. So tutashirikiana pamoja na hivyo. Kwa viongozi wetu wa kanisa, ile maombi nimesikia kupitia kwa gavana wetu wa hapa Kirinyaga. Naona mmeshukuru kwanza kwamba kwa ile appointment ya kuja kuniona kule. Sasa hata vile ya kupanga itakuwa ngumu kwa sababu sasa mmetanguliza shukurani. So nitapanga hiyo maneno. Mambo ya yenu ya kufile returns. Mumesema ya kwamba mnataka hiyo kufiling returns ya kanisa ifanyike nyumba karibu hapa kwa Huduma Center. We are going to make it even better. Hakutakuwa hata na haja ya kwenda kwa Huduma Center. Bora uko na simu na uko na internet, utakuwa unafanya hapo nyumbani kwako. Kwa sababu sasa tumesema we are digitizing all government services. Sasa services yote ya serikali itakuwa kwa mtandao. Wewe una file returns ukiwa kanisani hapo, unafinya tu, mambo inaisha, alafu tunasonga mbele. We are also going to see how to make sure that matters marriage is also simplified, ndio kusiwe na bureaucracy mingi na mambo mengi ambayo hayana maana. Kwa mambo ya tent, nimeshakubali ya kwamba nitawatafutia tent kubwa na viti. Wewe gavana utakujia hiyo maneno, si ndio? Alafu muendelee na kuhubiri kabisa mambo ya Mungu. Ndio tumalize hata hii pombe inamaliza watoto wetu jameni. Tafadhali tusukume kona hiyo. Na retreat center, gavana akitoa ardhi vile Riggy G amesema, sisi wengine wote tutakuja kujenga, mimi ndio nitakuwa mstari wa mbele, si ndio? Fanya namna hiyo, kwa sababu hii maombi ndio imetufikisha hapa jameni. So mahali yote inapangwa maombi, sisi tutakuwa huko mstari ya mbele. So otherwise, watu wa Kirinyaga mjue, tunawapenda sana.
Wakati nilikuwa pale kwa mambo ya dam, nilisema ya kwamba tutawasaidia kufanya ile channeling, na tayari 400 million shillings is available ndio tuweze kuongeza ile mahali ya kuzalisha mchele, na vile vile hizo dam zingine mbili ndio tunataka tuongezee, ndio pia tuwe na irrigation program expanded, itoke hata kwa mchele ingie kwa mimea ingine, and that is what we are going to do. So ndugu zangu watu wa Kirinyaga, nawashukuru sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Endeleeni kutuombea, na mkirudi nyumbani msalimie watoto wenu, familia zenu na kila mmoja wenu. Mungu awabariki na awajalie. Asante sana. God bless you. Thank you very much.
Thank you. Thank you very much, Your Excellency. May we be seated for a very brief session whereby we have just two assignments, Your Excellency. We have the presentation of gifts. We have the leadership of our women clergy who do that.